Yes, bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa FOXTIMES TV? Karibu sana tuweze kuangazia ni kipi ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa JuhudiKisuse. Sasa mwanzilishi mwenza wa mtandao wa Twitter na mkurugenzi wa kampuni ya Block, huyu bwana anatambulika kama Jack Dorsey, amezua gumzo upya baada ya kuachia programu mpya ya mawasiliano inayotambulika kama Bitchat. App hii ni ya kipekee kwa sababu inafanya kazi bila hitaji la internet, kutumia data au hata WiFi. Badala yake, Bitchat inatumia teknolojia ya Bluetooth Mesh Network ambayo huwezesha watumiaji kutuma na kupokea ujumbe kupitia vifaa vilivyo karibu kwa kutumia Bluetooth pekee. Hii inaifanya kuwa suluhisho bora kwa maeneo yasiyo na mitandao wa simu au internet, kama vile kwenye mikusanyiko mikubwa, katika mazingira ya dharura na maeneo ya vijijini. Pia bwana, Bitchat pia ina sifa ya kiusalama na faragha ambazo hazipatikani kirahisi kwenye app nyingi. Ujumbe wote hutumwa kwa njia ya usimbaji fiche, yani end-to-end encryption kwa hali ya juu, ukitumia teknolojia ya Curve 25519 na AES-GCM kuhakikisha kuwa hakuna mtu wa tatu anayeweza kufuatilia mawasiliano hayo. App hii pia haina seva, hata hivyo haina akaunti wala ukusanyaji wa data. Mtumiaji hapatiwi jina la akaunti la kudumu, bali utambulisho wake hubadilika mara kwa mara, jambo linaloongeza usiri na uhuru wa kujieleza. Aidha, watumiaji wanaweza kutengeneza group kwa ajili ya mazungumzo ya kikundi, lakini pia kuweka password, kutumia hashtag kumtaja mtu na hata kuhifadhi ujumbe kupitia mfumo wa favorites. App hii itakuwa na uwezo wa kufikisha ujumbe kwa umbali wa zaidi ya mita 300 hata bila internet. Bitchat ni uvumbuzi mkubwa unaoweza kubadilisha namna tunavyowasiliana hasa katika mazingira kwenye changamoto ya mawasiliano. Ingawa bado ipo kwenye hatua za majaribio kupitia app Apple Test Flight, ambapo nafasi 10,000 za majaribio tayari zimejaa. Hii ni ishara ya kuwa watu wengi wanavutiwa na uwezo wa app hii mpya. Hata hivyo, app hii haiwezi kuchukua nafasi ya app nyingine kama vile WhatsApp, Telegram moja kwa moja, kwani haina huduma kama ujumbe wa sauti, yani voice note, video au uwezo wa mawasiliano ya mbali kupitia mitandao ya kimataifa. Badala yake, Bitchat inalenga zaidi kuwezesha mawasiliano ya karibu yenye usalama wa hali ya juu na uhuru wa faragha bila kutengeneza mfumo wa kawaida wa mawasiliano. E bwana, hayo ndio niliyokuandalia kwa siku hii ya leo kwenye habari za teknolojia. Jina langu ni JuhudiKisuse. Usisahau kunifollow kupitia Instagram pale @DCWaFirstYear. Lakini pia kama umeipenda video hii basi usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa video nyingine nzuri kama hizi hapa. Asante, till next time. Bye bye.